Mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na Link With. Au sio bwana, ilivyo ndio ilivyo. Mitikasi kama hiyo, ila kwamba kikubwa
Hey, kutana na Alleys Ally kwenye Link With Show. Majanja ya kutosha na barisho lipi bro, bila filter hujafichwa made retirement ya mapro. Story news, my advice na michongo ndo ina flow. Tuna go with God, kila jema on point. Habari zaidi ya 100 na challenge hard and soft. Sem ni moja short and clear kwenye YouTube of course, double A jina la media, subscribe ufungwe dose. Jumamosi ndo siku 7 kamili net, shiriki hata usishuku, jifunze na kuconnect. Tuna link kwa mastori ya huzuni hadi vicheko, tuna link kwa mastori ya kujifunza leo kesho. Yes, join the team, Link With shokali la pekee. Subscribe hadi channel afu tupate on air. Mzuka mwingi kana sisi ujifunze usipotei, ilivyo ndo ilivyo, Link With nisha declare.
Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na Link With. Au sio bwana, ilivyo ndio ilivyo. Okay, kama kawa kama dawa, sauti ya mshua always nakwambia ipo kwenye mic. Welcome again ndani ya Link With. Sisi wenzako mara nyingi nawakumbusha kwamba mastori kwenye mic sisi ndo zetu. Sasa mchongo ambao upo leo bwana ndani ya Link With bwana ni vibe ile mbaya, au sio bwana? Yani neno lenyewe linajieleza kwamba ni Link With. Sasa leo tuko na mshikaji wetu wa 254, alafu tuko na mwanetu mwingine wa 255. Unataka kumjua ni nani? Link na mimi, alafu utaelewa nini ambacho kipo leo in town. Au vipi bwana? Alleys Ally, wewe niite mshua tu itakuwa imekaa kiroho safi. Eh bwana wanangu,
Oya.
Vipi?
karibuni sana wazee wangu ndani ya
Shukran, shukran man.
Shukran sana.
Link With bwana.
Yeah.
Asante
Bwana, mimi nimewaambia washikaji zangu kwamba tuko na mwanetu wa 255 na tuko na mwanetu wa 254. Sasa
Tutaenda in descending order ama tuanze na 255 ama
Subiri sasa ulivyoanza angalia anaweza akaanza mazee mkinisapoti. Kwa inabidi tuanze.
Maze wasee mimi ni mnoma. Maze mkini support tu maze mimi naweza kuwa international maze.
Poze.
Hamkumfanyia poa lakini
Noma sana hii.
Yeah.
Yeah.
Bwana, tungeanza kujitambulisha hapa hivi. Tuanze kwa mwanetu wa Poze.
Kwa majina naitwa Bashir Halaiki. Mimi ni comedian, mimi ni host, mimi ni MC. Okay, nimesahau moja. Mimi ni treasonous criminal according to rais wetu Ruto. But nafanya vitu mingi unajua yani lazima yeah.
Sawa, hapo ulivyosema treason na nini?
Waliitwa treasonous criminals.
Unajua kwa sisi ndio nini hao? Hebu tueleweshe.
Yani sasa so yani sasa unaona venye maandamano ilifanyika nini sasa. Mara ya kwanza alikuja kama amekasirika. Akatuita treasonous criminals. Alafu akaona sasa hasira haitafanya kazi.
Yeah.
Akakuja akatuita sasa, you know my children. Sasa sielewi ni gani. Yeah, but zote nafanya tu.
Ah, ndo.
But yeah, jokes aside, MC, host, stand up comedian, writer, actor sometimes.
Yes.
Nafanya tu everything lakini maze, yeah.
Noma sana eh.
Yeah. Thank you for having me lakini nashukuru kuwa hapa.
Oh yeah, nice sana. Kwako mwanangu umekaaje hapo?
Kwa majina naitwa Osmond Soka.
Yeah.
Yeah, kutoka 255. Yaani unajua ni raha sana ukifanya vitu vya international.
Yeah.
Yaani inabidi
International.
uanze kujitambulisha kwa code, maana watu wanaweza kukuchanganya.
Yeah, kodi fulani hivi zieleweki.
Na hii glitch yangu wanaweza kaniona mimi Poze kumbe si unaelewa?
Ndio ule mshikaji wako.
Wanaweza jaribu kusupport.
Noma sana.
Kwa majina naitwa Osmond Soka, yani comedian, mwigizaji, writer. Yaani kama alivyosema mwenzangu. Hizo maana unajua sasa hivi inabidi kwa sababu ni 254 na 255 inabidi tuseme ni mwenzangu kwa sababu sasa hivi mwenyewe ni international.
Yeah.
Alivyosema mwenzangu, ya tuko sehemu moja kwenye career moja, ya so tuko hapa kwa ajili ya kufanya watu wa enjoy na Link With, au sio?
Yeah, kweli.
Kubwa sana.
Yeah.
Bwana, mimi nafikiri nishajitambulisha, wanangu mshanijua. Mimi nawakumbusha tu same sure itakuwa imekaa, au sio bwana? Sasa issue ambayo ipo leo bwana, kuna kitu ambacho kibongo bongo, basi sijui ni kibongo bongo, sijui mpaka kwenu 254, ila kwamba haya masuala ya muda, time management imekuwa kama ni kipengele hivi. Watu wengi tunashindwa kumanage huu mchongo. Kwanza tuanze katika kitu kimoja. Tuanze na soka. Unavyoelewa time management hii imekaaje kaje? Wewe unaielewaje?
So lazima la time management kwanza lenyewe limekaa kizungu. Time management, usimamizi wa muda.
Management, usimamizi wa muda. Wa muda.
Ukija kibongobongo ni usimamizi wa muda.
Wa muda.
Kwa hiyo hilo swala la usimamizi linatakiwa liende kwa watu ambao ni waajiriwa. Umeshanielewa? Waajiriwa yani kwamba bana saa 2 uwe kazini, saa 1:30 uende wapi, saa nini. Ila kwa sisi ambao ni unemployed, ambao ni self hustle, usimamizi wa muda uko juu yako mwenyewe, kwa sababu usiposimamia muda, muda utakusimamia wewe. Na wanasema finali ni uzeeni.
Yeah.
Ya, kwa hiyo swala la time management obvious sana sana ni kwa watu ambao ni wanaendana na hiyo lugha. Ya.
Wao wenyewe. Kwa ina maana wewe muda wako upogo tu yani.
Kuna muda upo, mara nyingi upo, kwa sababu like huwezi uka manage time una cha kufanya. Yani una kitu cha kufanya huko ghetto una manage time. Hebu nikuulize, umekaa ghetto unataka manage time nini? Kwamba nile saa 7 kamili jaki kuma saa 10.
Hiyo ndo mbaya sasa.
Kwa hiyo kuna namna inatakiwa umanage time kutokana na mazingira uliopo. Lakini which is ni kitu kizuri, lakini kwa sisi ndio maana unaona Kitanzania, ndio Tanzania wengi hata wenyewe waliokuwa kazini au nini na nini, tuko sifuri sana kwenye hilo swala. Tuko sifuri, na atakaye kuja kunibishia aniambie Watanzania wanaofuata muda hakuna.
Kwetu Kenya.
Kama venye mwenzangu alisema, time management yenyewe ni issue. Alafu kitu moja vile umesema ni ina depend na area yenye unafanya. Sasa si kama wasanii, it's a big issue because that the reason kulikuwa na hiyo beef yote ya Willy Paul na Diamond. It was about time. Yani time ni si kitu simple, yani inaweza kaa yani kuperform saizi na kuperform this other time yani ni sawa tu, lakini kuna a deeper meaning hapo, unaona? Yani sasa kuna ule mwenye anasema yani mimi nataka kuwa headliner, mimi nataka kukua nini, wewe umepewa dakika zako 10 kuperform. Haya, contract imesema dakika 10, lakini wanacheza ngoma ingine na ingine, wewe unasema sasa nishamaliza kuperform, basi mbona mnaongeza ngoma zingine? So mimi naona kwa msanii time management ni muhimu because lazima ukuwe professional. But pia ikuja kwa time management ni tuliagree, umenilipa, nafanya dakika 10. Dakika 10 zikiisha mimi natoka kwa stage, basi hapo nime manage time yangu.
Okay.
Yeah.
Wewe kama wewe sasa una manage your time katika vitu ambavyo unavyofanya?
Yeah, lazima, because I think venye nakuanga ni tunaona art ama usanii yani ni kitu yani ni rahisi tu, unaweza amka tu asubuhi na uifanye tu yani, but the truth of the matter ni lazima ukuwe professional, especially kama unataka kukua mtu wa maana, mtu respected yani. Kama una meet na client, kama tuseme for example, si ati tulipatana na huyu jamaa kwa njia hapa ati mkapiga podcast, mliagree tunapatana hapa hii saa, tupatane, wewe umeinvest time yako. So yeye akikuja amechelewa anakudisrespect, sasa huwezi muita show tena. So wasanii wengi wanaichukulianga kama ni kitu ya mzaha, lakini ni kitu itakusaidia sana kwa career yako. Umeitwa meeting, fika mapema. Umeambiwa fika pale, fika mapema basi.
Anza kuongea kama nani motivational speaker hivi, yani time will make you
Yaani kama anatuhamasisha sasa na sisi.
Niambia anafanya vitu mingi. Anafanya vitu mingi, kazi ni mingi.
Yeah.
But ni ukweli, yeah.
Sure.
As artists we have to be professional.
Yeah.
Lazima.
Soko amezisema sure nyingi kwa mshikaji, kitu ambacho amekisema ina maana unakubaliana naye, si ndio?
Kuna at some point inabidi tukubaliane kwa sababu time usipo manage unazingua. Kwa sababu like mfano ukiangalia vipindi vyote vya kwenye TV, vipindi vyote vya redioni viko scheduled, asante. Scheduled to time.
Ndio. Yeah.
Sasa hapo nilishindwa ku manage time kidogo. Maneno akapishana. Umeona sasa, umeona makosa
Naona management time hapo nzuri.
Kwa sasa kitu ambacho nafaa ni kumanage time, inabidi uwe serious na kazi yako ambao muda unaofanya. Umeshanielewa? Kwa sababu unaambiwa interview inaanza saa 8 mpaka saa 10. Umeshanielewa? Wewe huwezi ukaenda saa 11 ukategemea ile interview na kusubiria tu wewe ufike.
Haipogo hiyo.
Haipogo. Which is wewe mwenyewe utakuwa umeharibu reputation yako kwa watu kwamba wameona huyu chali tumwambiaje saa 8 na kuja saa 11. Umeshanielewa? Ndio maana unaona mfano like kuna wasanii wengine Tanzania watu wanasema hawana discipline.
Imekaaje?
Mfano kama wanavyomsemaga wanasema kwamba ana discipline kwa sababu labda anachelewa hivi hivi na hivi na hivi. Which is saa nyingine unaweza kukuta ni kweli au saa nyingine pia unaweza kukuta ni uongo.
Yeah.
Lakini unaweza kukuta hana dharau kwa ajili ya au hana nidhamu, sio kwamba anadharau watu, ni hana, yani ana adabu mbaya kwa sababu haheshimu muda. Umeshanielewa? Yani kwamba tumekubaliana bana, tumekukatia ndege ya saa 10. Utafika huku, utaingia kwenye interview, utaenda kulala, utatoka hapo kesho asubuhi, utaenda kwenye interview nyingine, utasubiri usiku kuja kwenye show. Wewe unachelewa ile ndege ambayo tayari ishakatiwa tiketi, afu unataka ukatiwe tiketi nyingine. Sijasema kwamba
Wewe hujasema hivyo.
Wewe hujasema.
Wewe hujasema hivyo. Huyo ni mfano
Ni
Huyo ni
kwanza.
mfano.
mfano tu. A very specific example.
Sema nimekuwa very specific kwa watu wanaweza wakaona wakasema, udogo vipi?
Hujasema hivyo.
Sina maana hiyo.
Basi sawa, hebu tuweke katika kitu kimoja hivi. Wewe kama wewe, umeona bwana, umepanga muda wako kitu fulani, nafanya muda huu, nafanya muda huu. Sasa ikatokea sasa ile time ambayo umeipanga, umeona bwana, muda sasa ukawa ume over. Yaani kitu ambacho umeplan ukifanya sasa hivi kikazidi ule muda ambao wewe umeupanga. Wewe unafanyaje hapo?
Kuna mawili. Kuna vitu ambavyo unapanga viko ndani ya mipango yako.
Na kuna vitu ambavyo unavipanga haviko ndani ya mipango yako, viko ndani ya mtu mwingine afanikishe hiyo mipango ndo mipango yako iweze kukamilika. Umeshanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo ikiwa iko ndani ya mipango yangu mimi naondokaga. Yani tuseme bana tusikubaliana ni saa 1 mpaka saa 10, nimefika hapo ndani ya huo muda haujatokea, mimi natembea.
Unatembea.
Ila ikitokea hiyo mipango yangu inabidi ifanikishwe na mipango yako ili mipango yangu ifanikiwe. Mimi ni nani nisitulie?
Inabidi uchill kwanza.
Lazima utulie. Maana mfano unakuta ni bosi unamsubiri.
Usikilizie kwanza.
Yeye ndo ana fedha kuja kukupa, yani hata usafiri wa kuondoka au kurudi unakoenda, utatembea.
Umenipoteza kwa hizo mipango. Mipango zimekuwa mingi hadi sijui. But I think naelewa kile unasema. Na I think naelewa
Mipango ni kama infrastructure, eh? Au
Mipango?
Miundo duni ama nini?
miundombinu.
Miundo mbinu.
Yeah.
Hiyo noma sana.
Siko mbaya. Nilisoma kamusi before nikuje 255.
Kwa ushaelewa elewa kidogo 255 maneno yao nini.
Mi nimekaa approximately 6 hours. Na nimeshinda, tumepatana leo for the first time, nimepatana na Msosa, nimepatana na watu kadhaa. And I think nimeanza kuelewa. Nimeanza kuelewa.
Hawaja kusema sema huko hivyo, wanakusengenya sengenya wewe maneno uelewi.
Hapana, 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 hapana.
Haijatokea hiyo.
Haijatokea. Yaani kuna vile vitu wanaweza sema na naelewa kidogo, ila word moja sijui ni nini. So nitauliza niseme okay, hii inamaanisha nini? Lakini most importantly ni the culture too, which is important. So time management is a culture.
Okay.
That's why wazungu wametushinda yani.
Yeah.
That's why SGR inatoka saa, imeandikwa inatoka saa 2 na inatoka saa 2. Mi basi yangu aliniambia inatoka 6, haikutoka 6.
Toka saa ngapi? Toka saa ngapi?
6:15.
Na kiliwachelewesha nini sasa?
Dereva hakuwa mzungu.
Kwa dereva ndo kaharibu kila kitu.
Yeah, ingekuwa yani time management.
Afu saa nyingine unakuta sio hivyo. Unakuta waliokata tiketi wengine hawajafika. Kwa hiyo unamwachaje mteja wako kila maana unajua kwenye basi nilichokuja kugundua pia kibongo bongo tuna ule undugu, yani kama magari ya familia ni tumgoje ba mkubwa aje. Sasa ndo kama msimwache, lakini which is ndo anakuwa nje ya time,
Tusimwache.
Okay.
lakini kwa sababu ndo tushazoea, yani unajua ile tuongelea swala zima la Afrika tuna ule undugu, yani ile tukikutana si ni
Unajua Soka
Kuelewana yani.
ndugu.
unachokisema yani kama unanigusa mimi. Mimi gari ilishawahi kunisubiria nilichelewa. Gari ikanisubiri mimi. Kwa hiyo sasa unavyoanza tena huko sio ndugu sio nini
Si ndio?
Ni ukweli.
sasa.
Walikuwa wanamsubiria mtoto wa baba wa mwenye gari, msubirie, haita hela mafuta itafika.
Atakuja.
Lakini which is unakuta ndio huko nje ya time. Lakini sasa kibongo bongo ile kwa sababu unakuta undugu ni mwingi nini. Alafu na pia saa nyingine unajua like sisi mimi naona sio sisi tu, yani kiafrika Afrika wengi hata miundombinu hizi roads nini nini, kuna namna unakuta tuseme hata nyinyi mkiwa mko na time hivi, kuna muda venyewe vitaambia mnataka mwende wapi, tulieni hapo, mvua inanyesha, maji
Miundombinu kwanza imezingua. Tulie.
Maji imejaa.
yamepita barabarani, inabidi gari zisimame mpaka maji yapungue.
Kweli.
Mimi nataka nijue sasa kwako wewe unawezaje kumanage time yako? Yaani ushaplan muda wako vizuri. Sasa unawezaje kumanage time yako kwa vile vitu ambavyo vinakuja ghafla? Umeplan hiki, mara hiki kimejitokeza. Yaani sasa hapo unawezaje kujiswitch switch hapo?
I think cha muhimu kwanza ni ukuwe na priorities, yani ujue nini cha maana kwanza, because hata kama kuna kitu cha dharura kimefanyika, siwezi acha kitu chenye ni cha maana sana kuliko hiyo niende nifanye ile, because we only have 24 hours in a day, unajua.
Okay.
So siwezi kuwa kila pahali kila saa, so lazima nikuwe very picky, nichague. Kama wewe najua saizi hata nini ingefanyika, hii podcast wewe unajua lazima uifanye because wasikilizaji wako wanangoja episode kila wiki.
Lazima ningekuja hapa. Yeah.
So wewe utaangalia, okay, kuna kitu cha dharura kimefanyika, kinaweza ngoja nifanye kitu kwanza kenye nilikuwa nafaa kufanya chenye cha muhimu, alafu sasa niende nifanye hiyo ingine. So unapimanisha, unaona gani kwanza ni ya muhimu, alafu uone kama unaweza, kama si ya muhimu kuliko kile unafanya unaweza acha, kama ni ya dharura kabisa basi inabidi uende ushughulikie kwanza. Yeah.
Soka bwana, wewe kuna vitu ambavyo unavipenda. Unavipenda kuvifanya, kuviona na vyovyote vile. Sasa unawezaje na wewe sasa kumanage time yako kwa vitu ambavyo unavyopenda ni kuvibalance sasa? Bwana Soka anapenda kuangalia TV, movie. Movie bwana, yeye muda wangu mimi kuangalia movie ni nusu saa. Movie imekunogea sasa.
Imenilogea.
Haya, movie imekuloga sasa hapo wewe. Umeona wewe muda wako wa kuangalia TV ni dakika 20. Sasa unawezaje hapo kubalance kwa vitu ambavyo wewe unavyovipenda?
Ili uendane na muda wako kwamba bwana, muda wangu umeisha, hiki kitu bwana stop, ngoja nifanye hii.
Kimsingi ni kwamba kimsingi ni kwamba
Unawezaje kubalance hapo? Kimsingi sasa.
Kimsingi kweli
kimsingi ni kwamba
Kimsingi kama taasisi, ehe.
hapo hiyo najua namaanisha basically.
Hiyo umepata hiyo. Sawa sawa.
Hiyo ameipata kwenye mipango kidogo nilimwacha.
Nikikaa dakika ya 7 hivi, 7 hours hapa mimi naongea kama mbongo saa.
Utakuwa unaelewa.
Sasa unajua mimi vitu ninavyopenda vinakuwa ndo priority yangu.
Okay.
Ndio maana unakutaka watu wengi wanasema ni wewe kufanikiwa utachelewa. Lakini sometimes watu wengi ukiangalia hata waliotutangulia ambao hadi wamekaribia kwenda wameenda, wengi wanakuambia like inabidi wewe vitu ambavyo unavipenda vije kwanza, alafu na hivyo vingine vifate ili wewe mwenyewe na peace, yani utulie. So chochote utakachotaka kupanga wewe ambacho kitaingilia kwenye hii nusu saa yangu ya kipindi cha mfano for instance sasa hivi napenda sana kuangalia mpira. Yani kitokea ni swala la mpira wa Simba, umenipoteza.
Jana hiyo sasa hiyo.
Kama jana. Yani huwezi. Mfano Msosa jana kaja kanikuta nyumbani pale anataka tufanye kikao, nikamwambia mwanangu naenda kuangalia mpira wa Simba mpaka saa 12 ndio nitarudi.
Wa Simba. Ratiba nyingine zitaanza hapo.
Kwa hiyo obvious mimi unakuta tuseme ukiniambia nini nini naangaliaga kalenda kabisa leo kuna mpira. Amna. Maana za nje sio Man U nini hazinitest sana. Bongo bongo. Maana unajua sasa hivi unajua Yanga wanafresha kuliko Simba.
Yanga Yanga na fresh.
Wewe uone kama wanafurahisha kuliko Simba. Wana point moja kimataifa. Time management hawana. Wana point moja kimataifa. Sasa hivi wako kwa wamepigwa hadi na Tabora, wamepigwa na Azam. Yaani ni kushindwa kumanage tu muda, wanaingia lia nyuma ya uwanja wanatupotezea muda.
Okay.
Kwa hiyo mimi always lazima nikwambie muda huu bana, naomba tusogeze muda huu. Labda iwe kwamba ulinitafuta mapema, labda ni event naenda kuperform, ni labda ni podcast kama hii nishapewa muda mapema, lazima niweke kazi mbele. Lakini eti itokee mfano umeniambia leo asubuhi, alafu ni utegemee mchana unione. Sawa.
Na kama naweza ongezea, hiyo ni kitu moja yenye alisema ina depend pia na industry. Yani kama umeandikwa, yani unafanyia mtu kazi, I respect time yako. Because kwa hiyo ni mkataba.
Mkataba.
Kwa mkataba mmeandikiana yani 9 to 5. Lakini boss anataka juu kazi ijaisha ati ubaki hadi 6 ama 7 ama uende na kazi nyumbani.
Okay.
Sasa hiyo tena hajaheshimu time yako, because wewe after hapo wewe uko na mambo yako, uko na familia, unafaa kufanya hivyo na hivyo yani. Ndio maana mimi napenda boss wangu. Mimi napenda boss wangu ni mlevi.
Boss huyo.
Boss wangu akujangi kazi.
Yeah.
Yani ako tu easy. Hiyo ni kitu moja napenda kuwa my own boss yani. Yani naweza fanya kile nataka.
Kumbe ni own boss.
Mimi ndio mimi tu.
Boss wake mwenyewe umeelewa? Mimi ndio nilikuwa nataka ni boss gani anamsema huyo?
Boss, kumbe?
Januari sio mbali.
Self-employed, self-employed.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Ila familia zetu za sasa hivi bwana, unakuta ili swala la muda sijui ndio majukumu nini, unakuta mzazi anakosa time ya kukaa na familia yake nini, unajua bwana, unakuta wiki nzima mzazi hana muda wa kuonana na mtoto wake, yani hawaonani. Unakuta wengine ndio mpaka wiki moja ndio kuonana. Nini ambacho kifanyike ili kumanage time zetu, yani kila kitu kiwe standard hivi?
Hiyo ni ngumu kwa sababu now ni rahisi kusema utapata hiyo balance, because ndio mtoto wako akule na aende shule na ndo aishi maisha ya maana, lazima ufanye kazi. Na hiyo yote inahitaji time. Sasa ni either uende kazi umpe maisha yenye wewe haukupata. That's why hiyo problem utapata kwanza mostly ni ya familia ziko na pesa. Ukiangalia familia zenye hazina pesa, uko na baba yako anakuja on time, uko na yeye, yani mko hapo mnabishana nani atawatch, tutawatch ya Yanga ama ya Simba ama ya nini, unajua?
Sema
Mnagombania remote.
mnagombania remote.
Mnagombania remote. Hiyo haifanyiki kama baba yako ako na pesa, because haumuoni, anamaliza hapo, yani anakutafutia yani nyumba nini nini nini. So yani huwezi pata balance. Mi naona hivyo ni ngumu. Unaweza uchague moja ama lingine, ukae na familia yako na muishi maisha tu ya kawaida, ama kama unataka muishi maisha yani ile ya juu, yani hiyo time ni ngumu sana, yani huwezi sacrifice.
Kwa sasa hapo ndo mtoto apate mahitaji ili usionane naye au uonane naye ila vile vitu asivipate.
Chagua tu.
Sema mimi naona yani wazazi wa Kiafrika Afrika sisi tupunguze ule ukoloni fulani hivi.
Upi huo?
Yani unajua kuna
Tueleze.
Yani kuna ule ukoloni ambao ni baba akifika sebleni watoto wampotea.
Shwa ndani.
Yani ndo ukoloni naongelea mimi. Like tukijaribu kuwa marafiki sana hata huu muda wenye maana, mfano ndio unaweza ukaona kazi mara nyingi, lakini ile mara chache ambayo wewe unakuwa uko na familia, kaeni kirafiki juu ya watoto wako. Maana mfano for instance mnaweza mkakutana tu ile weekend, labda tuseme Jumamosi au Jumapili tu. Hiyo Jumapili kaeni kama marafiki, yani msikae kuogopana kwamba yani mzee akifika sebleni amekaa yuko peke yake na mama, hakuna mtu mwingine.
Unajua sasa mimi natamani Soka, mimi natamani kujua kitu kimoja hapo. Yaani wewe upo katika kwa wale familia za marafiki au wewe upo ndo wale kwamba wewe unatembea?
Sisi
Wewe ulikuwepo wapi? Yani nzizo.
mimi mwanzoni tulivyoanza maisha mzee akiwa na aso, tulikuwa yani akifika sebleni hataki kumuona kenge yoyote pale.
Shwa.
Wote mpotee, mniache nitulie niwaze maisha. Lakini kenge crocodile mdogo ni nani?
Ngoja, kenge inamaanisha nini?
Yani ni jamii ya crocodile lakini ni mdogo kidogo.
Lacoste. Hiyo jina naiba hiyo. Hata mimi nikiingia sitaki kuona kenge kwa nyumba yangu.
Yeah.
Kwa hiyo alipokuja kujipata kidogo akawa anafanya sasa tuwe marafiki zake.
Endelea pole.
Ile yani tumekaa mfano ni mechi, yani hata kama labda ni Simba, mtoto ni Yanga, atataka tuangalie mechi ya Yanga ili tukae naye tupige story. Maana unajua kwenye mpira ni rahisi zaidi kuongea na baba yako au na nini. Yani kuna vitu ambavyo mnaweza mkashare kwa sababu mnakuwa kama marafiki.
Kuna interest yani, common interest.
Kwa hiyo hata mkikutana mara moja kwa mwezi mnaweza mkaongea vitu vingi sana. Ukajua hata baba mwenyewe anapitia nini. Maana unajua mimi nikiwa mdogo nilikuwa naona kama mzee anatuvimbia, yani anaturingia, yani hataki kukaa na sisi, anajiona ni brandi nini, yani hataki shobo.
Yeah. Hii ndo faza yani.
Kumbe ni majukumu. Yani mimi sasa hivi shafika sasa hivi unakuta ninahitajika sehemu, kuna ndugu zangu nashindwa kuwepo lile eneo kwa sababu nina podcast ya kwenda kurekodi. Nikitoka podcast nina media nikafanye kitu hiki, nikitoka huku nina hiki. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku sio kwamba hutaki au unaringa au wao wanafikiria uliko huku umekaa zako huku na kimrija na kumbe huko hivi yani ndio kama wazee wazazi, unajua wazazi tunaweza tukajua wanavotoka wanavyoenda kazini, tunajua wana enjoy, tunajua wamekaa wana nini, kumbe huko waliko wanateseka.
Unapambana mshikaji.
Ndo stress kabisa.
Lakini
Nampigia simu aifanya nitakupigia baadaye.
na wewe mwenyewe mara mfano sasa hivi, mfano ungekuwa na mtoto sasa hivi akupigie simu hapo, sio nakupigia baadaye, anaona kama mzee anavimba huyu.
Ama unampigia na kuambia sina pesa. Nilikuwa nataka tu kusalimia, sikuwa naomba pesa. But unaweza kuwa na 500 hapo, unajua.
Unaweza kuwa na 500, mimi naiomba hiyo.
But hiyo umesema ukoloni ni ukweli, yani hiyo ukoloni yenye yani baba yani ni simba, yani ni mtu mwenye si kucheka cheka naye, si kuongea naye. Yani kuna watu wenye wako wanajua baba yao anaitwa John mpaka yani wakue university, yani walikuwa tu anaitwa tu dad.
Ndo anajua. Bas. Yeah.
Yani hata si human being, yani yeye ni figure tu, yani yeye ni dad yani.
Unajua mwanzo umeniambia unafanya comedian, una MC, unafanya hosting na ile ya yule rais wetu wa Kenya.
Yeah, hiyo.
Sasa yani unawezaje ku manage time yako katika vitu vyote vinne hivi au zaidi ya hivi ambavyo wewe umetuambia?
Yeah. I think kubalance hapo ni vizuri because nafanyanga two things at a time. Tuseme kama mi ni comedian but nikihost bado nafaa kuchekesha watu.
Okay.
So zinaambatana mbili mbili. So na host na bado nitachekesha watu.
Nice.
Hizo zimeenda hiyo. Ni MC na bado nitachekesha watu. Ama kama na host ni hiyo nafanya peke yake. Alafu zi hukuja tofauti tofauti yani. So kwa siku huwezi pata ati na ni maybe nifanye podcast alafu niende nichekeshe watu alafu ni host kitu baadaye, but huwezi pata ati nafanya zote in one day. So zi hukuwa zimegawanyika vizuri, inanipea because ni very different. Ni kama wewe venye uko hapo umetoka kupiga podcast alafu tuseme uko na kazi yako ingine, unajua lazima uingie kwa hiyo mood.
Yeah.
Tuseme wewe unapiga podcast asubuhi alafu unanyonga watu usiku. So huwezi enda uchekeshe chekeshe watu, lazima uingie uweke hiyo sura ya kazi yani. Unajua usiku yani lazima ubonde sasa yani.
Ndio, yani kama usiku pale mimi sasa mimi yeah.
So I think inanipeanga time at least namalizana na kitu moja na change sasa na kuwa sasa. That's why Bashir Halaiki. Halaiki si jina yangu, ni jina ya usanii. Sasa ukinipata tu niko nje hivi, mi ni Bashir, but kwa stage mi ni Halaiki. Yani ni Una lazima ucheze na energy tu na personalities basically.
Yeah. Na muda wa kupokea kazi tu.
Yeah.
Yani kwa sisi time ya ratiba.
Ratiba tena.
Tufike mbali. Kwa hiyo nani ratiba, yani sana sana ni ratiba ambao unapokea kazi. Maana sisi obvious wachekeshaji mahost au kama kuja kwenye interview kama hivi, yani uwezi ukashtukizwa tu njoo sasa hivi bana kuna kuja uchekeshe watu hapa hivi. Yani lazima utaambiwa siku mbili tatu wiki kabla au saa nyingine hata mwezi.
In advance, yeah. Ujipange.
Kwa hiyo unajua kabisa siku fulani hii. Kwa hiyo hiyo schedule unakuta upokee tena kazi nyingine. Na ndio maana unakuta sisi tuna mind sana, unakuta mtu kashakupangia kazi siku fulani, alafu anakuja kuiahirisha bila ratiba za msingi, bila hata ya kukupa hata kiinua mgongo. Unakuta kuna kazi nyingine za siku ile ile umezikataa. Na unakuta hata ni za hela nzuri kwa sababu labda kunaheshimiana tu na huyu mtu na
Na ulikuwa umekubali kufanya.
Kwa hiyo
Soka bwana, wewe umeniambia wewe una time management au ulisemaje? Au ndio vile jobless, kwa hiyo time management si hatuna?
Time management, yani unajua watu wengi kibongo bongo wanaona kuchelewa kuamka ndio hauna time management.
Wewe tatizo lako liko wapi? Kuchelewa kuamka au time management?
Kuchelewa kuamka. Kuchelewa kuamka.
Ila time management unayo
Kwenye kazi zangu. Kwenye utani utani huku nje. Tunaweza kukaa hapo hadi asubuhi. Ni wewe tu.
Ila social medias nowadays bwana imekuwa ni kitu ambacho kinapoteza sana muda. Yaani watu wengi sasa hivi tupo katika social media. Mtu akiingia TikTok bwana, kamzozo. Mimi mwenyewe pia yani sijui ndo wanasemaje yule mtu ambaye addicted?
Yeah, addicted.
Addicted, yeah.
Yani huko katika hizo mambo.
Umeathiriwa.
Nimeathiriwa.
Mimi nikajua utasema addicted umeenda unyathiriwa.
Mimi natamani kujua sasa.
Ananisaliti sasa.
Natamani kujua nyinyi wenzangu mnawezaje yani kubalance muda wenu, kwamba muda huu mnakuwa na table maalum kwamba muda huu naingia social media, naingia TikTok, muda huu hapana, au kwamba any time nikipata time yani mnafanyaje fanyaje?
Yani hiyo ni swali ngumu kwa sababu wewe ni create, wewe ni like creator, una create site, una record podcast. In the end kuna mtu anafaa watch, si ndio? Utakata clips pale uweke social media, kuna mtu ata watch. Hata mtu akiona story ya time management atakuwa pale kwa hiyo social media. Yani ni ngumu sana kusema kuachana nayo. Mimi naweza sema mimi na create content.
Yes.
So most of the time nikiwa social media, either na post, natafuta inspiration. Yani mimi si consumer, mi na create tu. Because now kuconsume utawahi maliza, yani kuna kila siku kuna video, kuna nini, maybe zile zina trend tu ni chungulie ndo nikuwe na material, yani ya Willy Paul alilia, nasema sasa wacha niende niangalie hii.
Sure. Alivolia.
Lakini ukisema ati una scroll tu sasa, yani unaweza jipata kwa mtego ingine mbaya yani. Because content huwezi maliza, fresh content kila siku.
Yeah.
Unapata mtu hujawahi sikia.
Kwa hiyo Ali, subiri, hebu tena situmulize swali. Kwa hiyo wewe huwa unapotezaga muda wako kuangalia vitu za social media?
Bwana mimi sijui napoteza muda, sijui ila mimi
Hebu nikuulize mfano, kwa siku moja unaingia masaa huku ni masaa sasa yanakuwa mengi.
Lisali ngapi? Oh, si lisali. Okay.
Masaa.
Kwani masaa yana wingi?
Masaa.
Saa
Lisani moja.
Okay.
Lisaa, masaa ni mengi.
Niambie sasa nini?
Kwa hiyo wewe unatumia masaa mangapi kwa siku moja social media?
Kuingia social medias. Bwana mimi naweza nikasema hata ni nusu ya muda, nusu ya siku yangu. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kazi ambayo ninafanya, umeona bwana. Au nitumie siku nzima sasa.
Kweli. Sasa hiyo mi nasema yani kama hata kama na spend hiyo time kwa social media, kama nafanya kazi, yani siko ati na scroll, yani because najua wewe uko pale una post, unafuatilia ma comments, una reply, yani hiyo ni kazi yako, yani usione ni kama ati una waste time hiyo, because usipofanya watu watadhania sasa sisi tunajaribu kufollow huyu, si ni mafans wake, tukicomment ajibu, tukinini.
Okay. Tuna comment jamaa ajibu.
Afu mimi nachoona sasa hivi, unajua like social media mimi naona sasa hivi imekuja kuwa ajira. Employment kwa watu ndio ajira. Maana wewe unanishangaa kama umepigwa picha. Yani ni kama employment kwa sababu hata tukazaa wadogo huku chini wasiangalie sana social media. Ndio ni misuse of time kwa sababu labda age yao ni na nini. Lakini kuna vitu wanatakiwa wajifunze mapema ili waje wajiajiri kwenye hizi kazi. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi ma content creator wengi ni ajira hiyo. Maana sasa hivi ukiangalia zile ajira za kumaliza kusoma uende ukaajiriwe. Connection yenyewe siku hizi connection yenyewe hazifanyi hata kazi. Yaani unaweza kuwa na connection na bado ikabuma.
Kwa hiyo sasa yani kuna namna inabidi tu tuangalie ni nani na nani wanapoteza muda wao kwenye kazi hii.
Okay.
Umeshanielewa? Yaani tukikuta ni mtoto labda ni unatakiwa ufanye NECTA kesho kutwa huko kwenye social media inabidi tukuchape. Una sijui UE, sijui form 6, sijui nini. Na saa nyingine unakuta hata maswali mengine yanatoka huko kwenye social media. Yaani kwamba rais wa Kenya alifanya nini, rais wa Kenya unakuta imepostiwa huko huko.
Kwa lazima tuingie humo humo.
Kwa hiyo inabidi tu ni namna tu ya kuangalia usipoteze muda saa.
Yeah.
Yaani kama wewe sio mtengenezaji wa content zinazoenda duniani kupitia social media. Yaani kuna muda na ni consumer, yani kama ni mtumiaji, inabidi uangalie namna ya ku balance time yako na time ya kuingia huko.
Kama wewe ni consumer yani.
Maana sio mbaya kuingia huko.
Na pia content yenye unaangalia because unasema
Maana mimi watu wengi ambao wanapoteza muda mimi naona ni wale wanaangalia video za watu wazima zile. Ndio
Zile.
wale ndio wapoteza muda.
Sawa.
Lakini kama ni mtu anaingia social media anaangalia labda msanii fulani kafanya nini, huyu kafanya nini in a positive way.
Sawa.
Kama iko na value yani.
Mimi naona ni namna, lakini wale wanaoangalia vitu ambavyo ni nje ya maadili, ni sijui kama ni nje ya maadili ya kila mtu ni sisi tu, lakini nje ya maadili hao ndo wanapoteza muda.
Mimi natamani sasa mniambie kati ya yenu hapa, mmoja aniambie kwamba kama yoyote ambaye kashai kupata dili au kukosa dili kwa sababu ya muda, yani kwamba ile bwana mimi nilikosa dili fulani, mchongo fulani nilikosa kwa sababu kwamba nilishindwa kuchunga muda, au mimi nilipata dili fulani kwa sababu nilienda on time. Umeona bwana, mwenye dili na ambaye yule ambaye aliyepata na aliyekosa.
Mimi nilikosa.
Hata mimi nilikosa. Sasa tutafanyaje?
Sasa hapo inakuwaje sasa hapo hivi? Basi sio mbaya tu.
Aya, sawa. Naweza wapea yenye nilipata, naweza yenye nilipata.
Hiyo ambayo ulipata eh?
Yeah.
Sawa.
Aya, sawa.
Soko tutamwambia hiyo ambayo ulikosa.
Acha tumwachie hiyo. Yeah. Sasa venye ilikuwa yani ni ile ni interview.
Yeah.
Interview tu ya kawaida, kuna watu wengi nini nini. So nilifika mapema, alafu nikaanza kuongea na watu sasa wenye wako around sasa, nauliza okay, maswali ni kama gani nini nini.
Okay.
Sasa unapata juu nilifika mapema, nilikuwa na hiyo time ya kupata ka leakage kidogo, unajua yani kuuliza.
Yeah.
So akaniambia wewe research on hapa na hapa, hapa na hapa, na true to the word hizo ndo maswali zilikuja. So wale watu wenye walikuja on time, kama ilikuwa ni 8, watu walikuja 8 hawakukuwa na hiyo muda wa kuuliza uliza maswali, wa kufanya fanya nini. Yeah, so hivyo ndo time management ilinisaidia kupata deal.
Okay.
Yeah, nilivutwa kazi but ilinisaidia kuipata.
Sasa so kama mtu ambaye ulikosaje kosaje yani?
Mimi nilikosa. Ilikuwa ni show ya Tubaki Arusha. Nilimind, yani nilimind, unajua kumind? Nilimind vibaya mno. Kwa sababu ile show mimi na Clayton Msosa ndo tulifanya promotion in and out, sio kuhakikisha mabango yanabandikwa barabarani, sio PA, sio yani everything, sio clubs zinatangaza show inakuja, sio kuwapigia hata watu simu nini. Siku ya show nikachelewa. Yani nilichelewa kama dakika hizi 2, yani list ndio imemalizwa tu kusoma, mimi ndo naingia.
Aya.
MC Kisori ananiambia Soka hauta perform. Kuna namna nikajifanya kama nimezoea kutoka perform kwenye show kubwa, nikajifanya kama
Ni sawa.
Fresh tu.
Haina noma.
Kilo safi.
ila ungenifuata chooni
Ulilia wapi?
Iko kilio sasa.
nililia.
Why?
Nilichelewa na ni mambo ya time management, which is maana of course watu unajua, mfano ikishafikaga ile watu wanaanza kutoka makazini barabarani, obviously lazima kuna foleni. Kwa hiyo kama unataka kuwawahi inabidi uwahi mapema kabla wao hawajatoka, au ndio ile muda
Kweli.
Yeah.
wanatoka na wewe utoke ili muwaiane. Mimi nikachelewa kutoka, yani nimekuja kutoka, yani wao washatoka, yani barabara zimejaa hivi. Nafika pale dakika hizi
Si ungewaambia uko na show ya watu baki.
nani
Au watu wangewaambia sasa hao kina nani?
barabarani wagongea hodi waambie pipi.
Wakuachie upite. Jeki, ana perform jamani.
Kwa sasa katika hiko kitu ambacho wewe umekikosa, unafikiri nini ambacho ulijifunza?
Watakupiga sasa. Ni swala zima tu la kuwa mbele ya muda. Yani ndio, yani unajua mimi naona kwenye familia yangu wanajua kuchelewa kuamka ndo mambo ya time management. Ndio kitu anaelewa. Lakini kwenye kazi ambazo tunazipata, mfano hii podcast tulivyoambiwa labda inaanza saa fulani mpaka saa fulani, umeona tumefika kabla hata setup, kabla ya muda, unafika unaona ni nini kinaendelea, unazoea mazingira, unajua nini, umeshanielewa.
Yeah.
Kama alivyosema brother hapa kwamba unafika sehemu unakutana na watu wanakuambia hichi, wanakuambia hichi, kama wengine wanakuambia ongea taratibu, kuna wageni hapo, umeshaelewa. Kwa hiyo unakuwa
Alafu hao wanaendelea kuongea
Unazoea.
na
louder than sisi.
umeshanielewa. Kwa hiyo sasa kuna namna tu, yani ukishafika sehemu ukishajua hapa ni mazingira gani tunaishije, Inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo yani inabidi tu uwahi kabla ule muda. Mfano umeambiwa tunaonana saa 1 kamili. Usianze kutoka nyumbani kwako saa 12 na dakika 55. Unapani. Yani inabidi utoke hata nusu saa au saa moja kabla ili hata ufike ile sehemu cool down, relax, yani take your time, juana na watu nini,
Utulie.
Yeah.
environment.
Inakupunguzia hata pressure yani.
Yani unaweza kuta hata ile mnawahi, unakutana hata na anakupa interview, gari yake ina pancha hapo nje, ukamsaidia tu kubadilisha ile pancha, unaingia unakuta pale ndo mtu wa maana kabisa wewe, toka tu
Imekuwaje tu?
Kama wewe MC angekuwa na puncture ungeperform hiyo show yenyewe.
sasa.
Noma sana. Hivi ungepewa dakika 1 mpaka dakika 60 ukaambiwa ufanye kitu kwa ajili ya maisha yako, yani hiyo time ambayo umepewa dakika 1 mpaka dakika 60 ufanye kitu kimoja tu kwa ajili ya maisha yako, ungefanya kitu gani?
Samahani, naomba tuulize swali. Baada ya hizo dakika 60 unakufa au unaendelea kubaki?
Yani
Swali ya muhimu.
Swali la muhimu sana.
Hiyo ndio itakuwa kitu cha mwisho nitafanya maishani ama
Au nitaendelea kuishi?
baada ya hapo.
Yani kuna kitu ambacho kipo wanasemaga kwamba thamani ya muda.
Yeah.
Umeona, kuna mtu akaniambia kwamba ukitaka kujua thamani ya yeye alianzaga mbali sasa, alianza kuanzia mwaka nini, thamani ya mwaka, sijui mwezi, sijui kitu gani, mpaka akaja sasa twende kwenye nusu saa. Akasema ukitaka kujua thamani ya nusu saa, muulize yule bibi harusi ambaye anamsubiri babu harusi haje kumuoa, afu imepita kama nusu saa mshikaji hajatokea. Ukitaka kujua thamani ya nusu saa. Kwa sasa nimeona sasa nimpe dakika 1 mpaka dakika 60 afanye chochote ambacho kwa ajili ya maisha yake. Nini ambacho ungefanya?
Kenye ita benefit maisha yangu yani kabisa.
Maisha yako yote ndani ya hizi dakika 60. Vitu ni vingi au kitu kizito?
Amna, kila unachojaribu kuwaza unasema nitaendelea kuishi.
No, imekuja. Nilikuwa nishapata majibu ya nitakufa after hapo, lakini sasa wacha yani nimepewa dakika 60 ya kufanya kitu yenyewe nikae chini. Naweza sema kujiendeleza yani skill wise yani. Yeah, because yani tunaishi kwa dunia yani yenye skill ina evolve yani. Unajua hata wewe as a podcaster, niko sure kuna mtu una watch una realize yani ukibaki hivyo bila kuendeleza yani uwezo wako, ku learn new skills na ku learn new ways ya kuni, maybe mimi ningejielimisha like better and new ways ya kufanya kitu yenye ambacho nafanya, kama ni
Yeah. Yes.
Lisali moja.
comedy, kama ni ku MC. Alafu hizo dakika 3 za mwisho okay, sitasema but
1 hour. Utajua sehemu utazitumia.
Hiyo ndio ingekuwa imekaa hivyo.
yeah, yani nijiendeleze tu kiusanii.
Sasa Soka sasa. Soka wewe umepewa super power ya kucontrol muda. Umeona bwana? Sasa wewe ndo umepewa super power kucontrol muda. Hivi unafikiri hiyo power ambayo umepewa kucontrol muda, wewe ungebezi sana kwenye nini? Au muda mwingi ungeutumia kufanya nini? Yaani kubezi kufanya kitu gani?
Kwanza kwangu mimi ningejirudisha kwenye miaka 12. Kuna mzungu alitaka kunipeleka Marekani.
Kwa ungerudi shwa?
Ningerudi chwa, afu ni
Ungeenda
basi, je, wengine tesekeni mtakavyoteseka mtajua wenyewe.
hapo ndo muda wako ndo ungebezi hapo tu.
Hapo tu itajua
Huko mbele sisi hatujui ungeenda kufanya nini, ufanya huko huko.
yani ningerudi tu miaka 12 mwezi wa 4, ilikuwa tarehe kama 10 na kitu hivi. Na kila kitu nitakirudisha. Nikipanda tu ndege na wachao Superpower Airport.
Wewe nduki.
Mimi nduki. Ndio kama kuna mtu anakutana naye anakuambia mwanangu niliendaga Marekani kwa sababu mtoto wangu yuko Bongo, ilibidi nirudi kwa sababu mtoto wangu. Nikamwambia sikieni waambieni, hata kitoka nimesahau miguu nitumieni.
Yaani bongo tax tena. Au ndo zile bongo bahati mbaya.
Sijasema staki. Sijasema staki. Sijasema staki.
Ndio.
Ila ikitokea nimeisahau nitumieni.
Yani Soka kumekuwa na vita vya dunia 3. Ukasema wewe hujali kuhusu hivyo vita vya dunia, yani wewe bora uende Marekani au Hitler aishi tu ni sawa, haina shida.
Maana kwanza kule unatangazwa BBC. Yaani Al Jazeera. Yaani kwanza anapotangaza yani kuna namna tu anavyotoa ile taarifa hadi wewe mwenyewe ulipokufa unasema oya, unajua mtu andishi.
Bwana noma sana washikaji zangu, kama tunavyoona kwamba always bana unaponaga mshua zile powerful story kwenye mic zinakuwaga ndo vile ndo mule mule, au sio bana? Wana yetu bwana vibe ndo kama unavyotuona kwamba tunaendelea kupiga mastori kwenye mic nini kiroho safi. Sasa ni time ya kibobo, au sio bana? Hiki kibobo chetu bwana hiki kina vitu ndani. Kuna vikaratasi kikubwa kwamba unaingiza mkono unatoa tu karatasi kamoja, Kuna kaswali ndani yake. Utakasoma pale kwa sauti, utuambie nini ambacho yani, alafu then utujibie tu kiroho safi. Au sio bwana? Mshua mimi nalianzisha ile dude, au sio bwana? Kibobo kianze kwa mwanetu hapa hivi mgeni.
254.
Acha nianze.
254. Karibu bwana. Kibobo chetu mimi nakusogezea hivi. Yeah.
Usikishike.
Karatasi moko tu shwa. Alright. Hiyo imekaa yenyewe hiyo eh.
Ina karefu.
Yeah. Karefu hapo hivyo. Unakasoma fresh kwa sauti alafu unatuambia hapo hivyo.
Nikusaidie.
Hapana. Ukiwa na miaka 12 kulikuwa na mzungu alikuwa anataka kupeleka Marekani. Ningeenda. Lakini seriously though.
Yes.
Tabia gani unatamani kuiacha kabla ujaingia mwaka mpya? Kweli kweli. Hapa sasa hii ndo swali nilikuwa nataka. Tabia ninazo kadhaa. Tabia ya kwanza na ya muhimu yani ni kusema nikiiacha na niingie 2025 na nikuwe nisiifanya, yani ni kujirespect, yani in the way ya kufanya kenye nasema naenda kufanya. Because hiyo ni inakuanga kitu moja, ni kitu ndogo lakini venye unasema yani inaenda iki accumulate.
Yes.
So tuseme wewe umesema wewe unafanya podcast. Kesho kutakuwa na episode utarecord na utafanya.
Yeah.
Haya. Kesho ifike usifanye. Haya. Hiyo si haujajirespect yani.
Yeah.
But producer angekuwa yeye sasa yani ndo boss wako. Anakuambia sasa wewe kesho by 4 lazima urecord podcast. Si ungetokea? So inamaanisha yani utarespect mtu mwingine lakini wewe ukijiambia kitu ujirespect. So hiyo ndo kitu moja naona tabia naweza acha yani. Yani nakuanga na mikakati, zile mipango mikakati nilikuwa nazo hii mwaka kama ningezifanya.
Mipango inakuwaga mingi.
Sisi wote tulikuwa tunapiga hii podcast mazee huko ni wapi? Hebu nipe place fancy.
Sehemu fulani hivi.
Sehemu fulani huko Dave Chappelle ako hapo.
Yani
Tunaelea elea.
Yani nilikuwa na plans mingi yani kabambe, lakini sikuzifuatilia kwa sababu sijisikilizi, sijipei ile heshima ya. So kama kuna tabia moja nataka kuacha, yani nikisema nafanya kitu naifanya na ni hivyo, hakuna story nyingine.
Tuahidi basi washikaji wetu wa Link With kwamba bwana hii tabia ambayo uko nayo 2024 ndo mwisho.
Ndo mwisho.
Ikifika 25 mambo yanakuwa poa.
Wacha niwaambie, mkiona nimesema nafanya kitu na sifanye, mpande gari kujeni nini 254 na mnipige.
Hawashindwi.
Acha niwapea moja basi saa ile ndo najua sasa mtasemaje haya. Sasa tunajuaje anataka kufanya nini? Kitu cha kwanza kinataka kufanya, lazima nirudi na nipige show noma tena hapa Arusha.
255.
255.
Lazima urudi.
Yo yo yo.
Lazima nirudi.
Ukitoka hapa leo ndani ya Link With hapa, lazima urudi tena.
Lazima nirudi.
Sisi tutakuita tena hapa hapa.
Haya. Na nisipo Tahmid
Tusogee hapo hivi.
munipige.
Sisi tumepokea bwana. Hiyo tumepokea na imekuwa noted.
Yeah, swali nzuri basi, nafurahia sana.
Hii nzuri eh? Tunatikisa kibobo chetu alafu tunakipeleka kwa mshikaji wetu pale hivi. Yes.
Mmeprint kabisa. Ehe. Mbona mnarudi mle mle? Anataka niende Marekani.
Ukiwa na miaka 12.
Kama ungeweza kubadilisha jambo moja mwaka huu, lingekuwa lipi na kwa nini? Kama ningeweza kubadilisha jambo moja mwaka huu. Hivi mwaka huu 2024
Ndo huo hapo huo.
ningebadilisha mwenendo wa maisha yangu. Yani kuna namna ninavyoishi, yani kuna namna yani sielewi kabisa maisha. Na unajua ndo ile kwamba unasema mimi mwaka huu naanzisha podcast. Au mwaka huu inabidi nianze kuwahi kuamka asubuhi, nifanye mbishi zangu nini hivyo na hivyo.
Yeah.
Au mwaka huu bana inabidi nijenge au ninunue kiwanja nifanyeje. Kwani mwenendo wa maisha yangu una yani ni tofauti na watu wanavyoona mtandaoni.
Tofauti kabisa.
Tofauti. Kwa sababu gani? Kwa nini? Unajua ukishaanza watu wengi wakiwa wanakufahamu ni ngumu sana wewe kujisikiliza mwenyewe, kwa sababu kuna vitu vingi unahitajika ufanye ambavyo vinakuchosha sana, ambavyo ukija kurudi kutaka kufanya kile unachokifanya unakuta umechoka vibaya mno. Kwa hiyo unakuta unasema labda kesho. Kesho ndio hii mwaka kesho 2025. Kwa hiyo mwakani nataka tu yani nibadilishe mwenendo wa maisha, yani nibadilishe mwenendo wa maisha, yani kuna namna starehe zipungue kidogo. Simaanishi kwamba mimi ni Makmuga. Hapana, yani kuna namna tu inabidi tubadilishe mwenendo, yani ili tubadilike, ili tufike sehemu fulani, ili tuonekane na sisi ni watu. Maana unajua maswali na hili la huyu yani zinaendana mle mle. Kwa sababu kwa career ambazo sisi tunafanya, vitu ambavyo tunaviface wasio wachekeshaji ni vile vile.
Zinaambatana.
Yani ni muda tu tunatofautiana, lakini same same shit. Yani mle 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 mle.
Kweli, kweli.
Ya kwa hiyo unakuta kuna muda tunatamani tu kwamba kuna vitu vipungue ili ifike sehemu tuwe watu fulani.
Hiyo imekaa. Bwana mwanangu, kuna ile kitu kimoja nilikiona kwako. Kuna mtu huku na huku, kuna huku akakuahidi bwana iPhone 13. Mwisho wa siku akakupa Tecno. Ilikuwaje kuwaje? Kwani yani nini ambacho kikatokea mpaka ukapewa ka Tecno tena?
Sasa hiyo ahadi ilikuwa yani nikitimiza. Sasa enyewe sikutimiza kwa lengo la iPhone 13. Kazi nilifanya, lakini kazi yenyewe ilitosheleza Tecno. Sasa lakini sasa
Nani akupe iPhone?
Kwa ulishia kwenye mfumo wa Tecno basi.
lakini naendelea sijakufa moyo. Naendelea ku practice. Sasa next year na mimi nakimbilia iPhone 16 sasa. Mniombe.
Amen, inshallah. Hilo limefika. Dua nyingi sana.
Sure.
Hivi comedy ya 254 ikoje kwa kiujumla, ukuaji wake, nini vitu kama hivyo?
Iko poa sana saizi. Kwanza venye unauliza iko poa sana. Yani naweza kupea maybe a brief history before because sisi kenye tunafanya English stand up comedy. Yeah. Najua maybe Arusha it's a mixture nini. Yeah, that's why hata watu wenye wananijua wakiwatch hii interview wanashangaa da ule dogo ana yani maneno ya Teresa yani unaelewa?
Inakuwaje tena? Swahili imenyooka.
Inanyoka shangalia nani? Lakini sisi hufanya English because tuna feel English ni more universal. So Churchill alikuwa before. Churchill, I think mnamjua Churchill Show imetengeneza mastaa wengi, kina YY, Butita, Mammito, hao wote, si ndio?
Yeah.
Yeah.
So marafiki zangu walikuwa wanaenda huko ku audition, but wanaenda na jokes za Kiingereza.
Okay.
So wanaambiwa hii Kiingereza yenyu kuna venye yani itaingiana na hii audience. So mabeste wangu wengi walikuwa rejected Churchill Show. So hao wakaanzisha nao English stand up in Nairobi sasa around 2017 hapo. So mimi ni class of 2019, mimi nilianza comedy 2019.
Okay.
Yeah, so niko na watu wenye wamehitimu kuniliko, mapioneers yani. Yeah? So from 2019, 2020 COVID hatukufanya comedy yote. But COVID ilitusaidia sana because sasa ilikuwa gatherings ni ndogo. Hakuna kugather kwa watu, sasa watu waendi maclub, waendi wapi. So comedy ndo ilikuwa the new thing at that time.
Oh.
So COVID ilisaidia sana hiyo scene yetu kugrow sana, hiyo English comedy grow kabisa hadi penye iko. So fast forward, mimi nimefanya comedy, this is my 6th year. Personally mimi nimeona growth sana as a comedian, zile jokes naandika, performance yangu, confidence yangu. Yani 1 year ago singeweza kukuja na kukaa na nyinyi na kupiga tu story hivi na kutumia misamiati mikubwa mikubwa kama venye nazitumia hapa very freely, unajua?
Yeah. Yeah.
Yeah. So naweza sema kuna growth na saizi iko poa. Tumetoka kufanya a roast, tunafanya roast ile tuna roast ma celebrity wetu. Tuna roast Eric Omondi, tume roast Pierra Makena, au wasanii wakubwa wakubwa tunawaleta, alafu tunafanya tu ucheshi nao. Yani sasa naweza sema yani market imeanza kutu notice.
Nice sana. Ila bwana, nyinyi washikaji zetu bwana, majirani zetu nyinyi mnatuua sana. Mnatuonea sana.
Nani?
Mnapotuonea nyinyi bwana, mnatusema sana sisi hatujui Kiingereza.
Nani?
Kama nyinyi hamjui Kiswahili.
Mnatumiza sana. Sasa Soka unamuona wapi pale akienda pale Nairobi kuchekesha?
Au na yeye sasa Kiingereza sijui kama kinapanda Soka. Wewe Soka unamuonaje hapo? Yaani unamuona wapi katika ile industry yake ya comedy?
Nikilewa.
Ukielewa kinapanda?
Sasa mnaniambia Mnaniambia hii time yote nikikuwa tunaongea Kiingereza.
Joshua kesho uone.
So mnajua Kiingereza na mimi niko hapa na meza maneno hapa. Lakini ni naweza sema Wakenya na hata si ati nyinyi peke yenu, online kwanza. Wakenya wanakuanga bullies sana yani. Sijui kama ni culture ama nini, yani tunakuanga yani wale, yani tukipata makosa kidogo yani tutakufinyilia yani. Sasa mimi nimezoea na niko sure pia Wakenya tumezoea yani hivyo. Yani inabidi ukue hivyo. Ukikua kama Pozze unataka kulia sasa yani hakuna huruma, hakuna huruma yani. Sasa ni kitu mzuri na ni kitu mbaya, because ukishazoea kuishi na Wakenya hakuna kitu utawahi ambiwa yenye itakushtua yani. Lakini haikuangi yani kwa ubaya yani. Inakuanga tu ni hiyo ndo culture imekuwa yani. Because ukikuja pia hapo anze kutetea watu ati oh unajua si poa nini, pia wewe unapigwa.
Sio poa nini? Sio poa nini?
So yeah.
Sio poa nini sasa
Yani
Sio poa
hapo?
sio poa nini yani?
nini? Sasa uende basi huko basi.
Zimekuwaje sasa hizi?
Na wewe si uende huko tujue labda ni mmoja wao yani.
Sasa sasa online watu wanakuanga na sijui kama ni aggression ama I don't know, but inakuanga tu hivyo. But in real life kama unaniona mimi ni mtu mzuri, sina neno, mimi ni mtu mpole,
Yeah. Nice, yeah.
Ila kwenye mtandao wewe, ila kwenye
nina staarabu zangu. Ila kwa mtandao ukiniona unaweza dhani mimi ni mbaya.
Mtatuanza sasa. Nyie hamjui Kiswahili, hamjui Kiingereza.
Yeah. Mimi niko na pseudo accounts mingi sana za kutusi wa Tanzania.
Kumbe tumempata. Bwana tuko naye bwana, huyu mshikaji leo tuko naye. Hivi ile issue ambayo imetokea hapa hivi back in the days hapa kwa mshikaji wetu Pozze na hii issue ambayo imetokea na Diamond Platnumz. Wewe ukiwa kama msanii umeona bana, na kama hivi umesogea 255, unahisi kwamba kuna effect yote ambayo unaipata labda unavyokuja hivi TZ wa TZ itakuwa ni tofauti kwa sababu mirumbano imetokea?
Afu kwanza tuambie ulipozea na meneja, afu ndo endelee. Maana uzuka wewe ndo unaenda kugombania haki zako binafsi. Hebu tu ambao tuelekeze sana kwanza.
Kanaweza sema kwa hiyo story ni yani hiyo mgogoro haijani affect, imenisaidia sana because sasa nao nikipatana na mtu hata kama mimi sikujui, najua niki mention hiyo story tutacheka yani. Yani si ile ati italeta mkosanisho yani. Ni ile tutakuwa na kitu ya kuongelea. So tukishaongelea kuhusu Willy Paul Diamond, sasa nao tunaweza endelea sasa, tume break hiyo ice. Sasa tunaweza ongelea vitu vingine.
Kwa hiyo unaweza ukapata peace, kwa hiyo unaweza kukutana mdada tu ukaanzia kwenye Pozze.
Yes. Bora amesimama.
Bwana sio mbaya, mimi nimefurahi bwana, tumelink pamoja, tumepiga mastori nini, imekuwa poa sana, au sio bwana?
Yeah.
Mimi ningependa ni take 5 kwanza kwa mwanangu hapa hivi, na ingekuwa kwa Osmond Soka imekaa poa.
Sure.
Okay, bwana poa, kama tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni mwa Link With bwana, mimi ningependa niwape washikaji zangu airtime kwamba wajiachie, wajimwaemwae, wajipakulie minyama katika zile platform zao nini, na kama wana chochote kwa mashabiki zao basi watueleze, au vipi bwana? Mshua always sina iana. Tuanze kwa mwanetu hapa hivi.
Yeah, so kwa majina Bashir Halaiki, kwa mitandao Instagram Halaiki, Twitter Bashir Halaiki, niko na maoni mob pale.
Yes.
But Halaiki ndo jina yangu ukisearch. Although utapatana na kwaya fulani SDA inajiita Halaiki SDA kwaya, na wakujia hiyo jina ni yangu tafadhali, but ni wanoma kuniliko sasa, inaniuma sana, unapata views na ni wanoma sasa. Yeah, achaneni na hiyo kwaya, mkipata sasa Halaiki comedian mtanipata. And then kuna show tumekuwa tukipiga inajiita The Hot Seat, hiyo roast nimekuwa nikisema. So kama uko na Showmax, sijui kama mko na Showmax huku. Yeah, so Showmax, enda search Hot Seat. Kuna episodes mbili zimetoka, zingine zinaendelea kutoka. Imekuwa a big part hii mwaka honestly. Hiyo ndio imekuwa job
Imekulipa, imekulipa.
imenimudu. Nataka kuonekana yani naelewa yani ni ya ndani
Imekumudu yani.
Imekumudu.
imenimudu kweli. Yani sasa chungulieni hiyo, alafu pia muangalie Stand Up Collective on YouTube.
Umekumudu.
Kuna short si ufanye inaitwa Highly Debatable. It's a comedy debate. So we take serious issues and then we write jokes and nini. So enda chungulia pale. Content ni mob yani, but angalia Halaiki on all platforms. Na nafurahia kuwa Tanzania.
So yeah, nishajipakulia nyama ya minofu.
Minyama yako.
Unajua
Minofu. Wacha nibakishie dugo hapa.
nachoenjoy podcast ni nini? Yaani wabongo wakiwa wananiona mimi nikiwa nakaribia kuongea wanasema, "Ah, hebu mtoe huyo mweke yule mwingine." Sasa na mimi nikifika 254 watu unakuta wanaenjoy kunisikiliza, hebu mtoe Bashiri, hebu tumsikilize huyo.
Yeah, umezoea ule.
Yeah, so kwa majina naitwa Osmond Soka.
Jipakulie sasa na wewe.
Napatikana kwenye platform zote Osmond Soka. Hivyo hivyo kama ilivyo Osmond Soka, Soka Osmond, yani ukianza mbele ukianza nyuma mle mule. Mbona umecheka? Kwa hiyo sasa tunapatikana Arusha hapa hapa, tunafanya comedy 255, tuko na kina Msosa, tunafanya sasa hivi sana, yani kuna kufanya afu kuna kufanya sana. Kwa hiyo kama unaweza ukapitia kwenye platform pia comedy 255 ukaandika pale utaona matukio yote, ukiandika Osmond Soka, Soka Osmond utayaona, au sio bana?
Yeah. Hiyo imekaa sana.
Unyama.
Imejitosheleza.
Au ulitaka nitambulishe kama ile ya Diamond alivyotambulisha leo Simba.
Hiyo ndo mbaya hiyo.
Si ndio? Na hapo tumemaliza ndugu yangu.
Bwana, so mbaya, I'm sure bwana, mimi nafikiri kwamba washiriki zangu mnajiuliza ili location bwana, maeneo ambayo tumepoa hapa hivi, mazingira fulani yametulia. Wana wengi wanajiuliza kama ni mazingira gani. Sasa question ni kwamba na answer ni hivi. Wanangu bwana, hapa ni Kizumba House. Umeona bwana, ni Kizumba House, ni sehemu ambapo panajitosheleza always na wapanga washiriki zangu. Ukizungumzia masuala mazima ya barbecue, masuala ya kupoa, restaurant nini, kupumzika kiroho safi, ni mazingira ambayo yani unaweza yani mind yako ikawa imekaa kiroho safi na ukapata chakula kizuri na ukapata malazi mazuri. Mimi naitwa Alleys Ally na hii ni Link With bwana, kama ilivyo, na behind the camera bwana 1H anakuwa anatisha ile mbaya, anatufanya sisi tunaonekana poa, lakini pia masuala mazima ya sound bwana amesimama Mtumbadi DOD. Alleys Ally Mshua say always.